Mwaka 1954 mwezi wa 7, mwanaume mmoja anawasili katika uwanja wa ndege ya Tokyo huko Japani. Kimuonekano anaonekana kama ni mtu kutokea bara la Ulaya, lakini wanausalama wa pale wa uwanja wa ndege wanamtilia mashaka, hivyo wanaamua kumkagua kwa ukaribu kabisa. Katika kukagua pasipoti yake wanagundua kuwa ana pasipoti ambayo ina jina la nchi inayoitwa Tawad. Pasipoti yake inaonekana iko sawa kabisa na wala sio ya kufoji, ila jambo la kushangaza ni kwamba hakuna nchi inayoitwa Tawad. Wanausalama wanazidi kumhoji na wanamwambia aoneshe hiyo nchi ilipo kwenye ramani. Mwanaume huyu ananyosha kidole na kuonyesha uelekeo wa Andorra, lakini ghafla anasita na kuonekana kuchanganyikiwa. Anadai hajawahi kusikia nchi inaitwa Andorra na anashangaa kwa nini nchi yake ya Tawad haipo kwenye hiyo ramani. Anadai ya kwamba nchi anayotokea ya Tawad imekuwepo kwa zaidi ya miaka 1000. Basi jina langu naitwa Jepson Paul, na leo naomba tuendelee tuweze kufahamu kisa hiki hadi mwisho ilivyokuwa. Basi wanausalama wanampekua na kugundua kwamba ana pesa toka nchi mbalimbali za Ulaya. Pasipoti yake na mihuri za viwanja vya ndege vya NCII mbali ikiwemo Tokyo, pia ikiwa na maana aliwahi kutembelea Tokyo siku zilizopita. Wakiwa hawaelewi wanausalama wanaamua kumpeleka kwenye hoteli mojawapo ya kumwekea ulinzi nje ya chumba alichopewa kwa ajili ya kumlinda mpaka watakapoweza kutegua kitendawili cha mwanaume huyo. Kampuni aliyodai ya kwamba anaifanyia kazi alikana kuwa haifahamu, lakini yeye alikuwa na nakala za kuthibitisha madai yake. Pia hoteli aliyodai kuwa alikuwa kafanya booking na ndipo angefikia, pia alikana na kudai kwamba hakuna mtu mwenye jina lake aliyefanya booking kwenye hoteli hiyo. Watu wanaodai alikuja Tokyo kufanya nao biashara nao walimkana kuwa hawamfahamu kabisa. Jambo la kustaajabisha ni kwamba mlango wa chumba alimokuwa kawekwa alipofunguliwa, askari alipigwa butwaa kukuta chumba cheupe. Polisi walidai kwamba hakuna namna ambavyo angetoroka kupita dirishani kwa kuwa kwanza madirisha yote yalikuwa bado yamefungwa kwa ndani. Ndipo wakaamua kuwa mwenye kituo cha airport kuangalia vitu vyake vyote. Wakashangaa hawakukuta kitu chochote huko airport. Hawakukuta mzigo wake wala pasipoti zake, vyote vilitoweka katika hali ya sintofahamu. Tangu hiyo siku mpaka leo hakuna anayejua yule bwana ni nani na aliwezaje kutoka katika hoteli bila kuonekana, na pia ilikuwaje ushahidi wake kupotea katika kituo kile airport ambapo alikuwepo, na jambo hilo lisilowezekana mbele ya askari wa Japan. Watu wa paranormal activities wamedai kuwa huyu ni time travel au ni mtu kutoka parallel universe. Basi leo sina ziada, naomba tuishie hapa. Kwa mengine mengi tutajuzana zaidi. Jina langu naitwa Jepson Paul, sina la ziada, naomba leo niishie hapa. Kikubwa na kualika wewe uweze kusubscribe ili tuweze kuwa pamoja katika video zote zijazo. Kama bado hujasubscribe, basi nafasi hii hapa ili uweze kupata vitu vingi ambavyo huvifahamu kutokea hapa hapa Jepson Paul TV.